Wakati huu sasa tunapenda kumkaribisha kaka wa marehemu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare marehemu mama yetu, naye anaitwa Alex Pangalile Liengi. Karibu madhabahuni kwa ajili ya kuja kutoa shukrani za familia. Naomba tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Askofu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza na huyu ni mzaliwa wa pili. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Mimi sio Alex Liengi, mimi ni mchungaji Gelmanus Liengi. Haleluya. Kakangu amepata msiba, wamekwenda kuzika. Kwa hiyo nimepata hiyo neema ya kuweza kusimama na kutoa shukrani zangu kwa niaba ya kaka zangu, mama, dada zangu na ndugu wote. Haleluya. Ukweli sina la kusema kwa sababu wenzangu waliotangulia, wanangu wamesema, na waliosema ndio yaliyokuwa yamejaa moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina la kusema, mimi natoa shukrani. Nimepewa kazi ya kutoa shukrani. Na kwa nini natoa shukrani? Kuondokewa na dada yetu, mpendwa wetu, mfadhili wetu, rafiki yetu ambaye alikuwa anatupenda sana. Yaani kama ambavyo wenzangu wamesema, yani alikuwa na upendo sana. Haleluya. Kama ni vitu alikuwa navyo, yani upendo sana. Alafu pia alikuwa na msamaha sana. Yaani ukimkosea yeye ndo atakuwa wa kwanza kukwambia sasa vipi, umekasirika. Anakuvuta tena karibu. Anakuvuta tena karibu. Haleluya. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wameandamana naye, kuwa karibu naye, yani pamoja walimkosea, lakini bado akinyenyekea na kutubu anawasamehe. Kwa hiyo mimi naomba haya mambo ambayo alikuwa nayo, naomba niongeze kwamba tuwe na roho ya msamaha sana. Haleluya. Sasa mimi shukrani zangu zinaenda kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, napenda nishukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu. Msiba ulipotokea, mara moja akatoa lambelambi zake na kujali kwake, na akasema wazi kabisa kwamba natoa pole kwa familia na kwa watu wa Mlima wa Moto. Naamini wengi mliona. Na akasema pale mwisho, akasema naomba mshikamane ili mumwenzi mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwakatare. Haleluya. Na nami natoa shukrani kwa ajili yake. Shukrani ya pili, mimi natoa shukrani kwa ajili ya bunge likiongozwa na spika wa bunge. Walisimama sana pamoja na sisi wakati tunajitahidi kwa ajili ya kumstiri dada yetu, tukawa tunawasiliana na bunge, nao wakawa wamesimama pamoja na sisi, na hata kumuhifadhi hapa ni sehemu pia ya juhudi yao. Spika wa bunge pamoja na mbunge ambaye ni mshiriki wa kanisa hili Mama Mwanjelwa, naye walishiriki. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kutoa shukrani pia kwa ajili ya viongozi wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa na wote ambao walisimama pamoja na sisi kutufariji na kututia moyo. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Wana CCM wa Dar es Salaam, Na zaidi sana wakule jimboni kwake Kilombero na Morogoro walisimama pia kutupa lambilambi na salamu za pole. Kwa hiyo na pia napenda kuwashukuru. Kuna wengine walisafiri kutoka Mahenge, kutoka Ifakara wakaja kushiriki hata mazishi. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shukrani zangu zingine napenda nitoe shukrani kwa dada Janet. Kwa nini nasema hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Janet alikuwa ni rafiki mpenzi sana wa dada. Na ilikuwa ni tarehe 18 usiku saa 9 akanipigia simu kwa simu ya dada, akasema, mchungaji, muombe dadako hayuko kwenye hali nzuri. Nikaomba. Asubuhi wakati najitayarisha kwenda kanisani, akasema bado naomba uje pale ambapo alikuwa amelazwa. Ilikuwa tarehe 19. Kwa hiyo nikaacha ibada nikaenda kwenye hospitali. Na nilipofika pale nikawaita na wadogo wanangu wote, Lozi na wengine, tukawa nao pale. Na tukawa nao siku nzima pamoja na dada Janet siku nzima ya tarehe 19 mpaka saa 6 ya usiku. Kwa hiyo napenda nimshukuru dada Janet kwa ukaribu wake na dada yetu na kwa bidii yake. Kwa sehemu alijitahidi sana kupambana kwa ajili ya maisha ya dada yetu, hasa tarehe 19. Kwa hiyo naomba tumshukuru, na mimi namshukuru sana kwa niaba ya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kushukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa la Mlima wa Moto wakiongozwa na Mwakitalu, Mzee Malia, Mama Mlamba, walisimama pamoja na wachungaji wakiongozwa na Askofu Maboya kuhakikisha kwamba dada anahifadhiwa kwa heshima zote. Bunge walitoa kiasi ya hela kwa ajili ya sanduku, lakini kanisa wakasema hapana, hizo hela haziwezi zikatosha kwa ajili ya kumhifadhi mchungaji wetu. Wakaongezea na mpaka tukaweza kununua sanduku la heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana wazee wa kanisa kwa mioyo yenu na kwa ujasiri. Mama Mlamba siku ile alisimama kwa ujasiri mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Tunashukuru sana mama kwa moyo wako. Haleluya. Na wachungaji wote ambao mmechangia, mambo yalikuwa si mambo. Unajua ni heri, mimi nilikuwa nasema kwamba ni heri hata mshirika afariki. Dada alikuwaga yeye mwenyewe anasimama. Sasa jembe lenyewe ndo ameondoka. Yaani ilikuwa tumechanganyikiwa. Lakini nashukuru Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa na Askofu Maboya akisimama kwa ujasiri, mambo yote yakafukiwa na mambo yakaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Na pia nawashukuru washirika wote kwa ajili ya kusimama. Ni kwa sababu tu serikali ilisema kwamba watu wachache, lakini kama ingekuwa ni kwamba hakuna lile zuio, yani washirika wangefurika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Mali alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anaenda sambamba na serikali kuwazuia washirika wasije, kwa sababu yani walikuwa wangeweza kufurika. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hali na mali, kwa michango yenu na kwa kulia pamoja na sisi. Mungu awabariki. Haleluya. Na mwisho napenda kumshukuru Askofu Dastan Haule Maboya. Makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maneno yatoshayo kusema kwa ajili ya moyo wake. Ukweli yeye ni baba. Haleluya. Zaidi ya baba, yeye ni rafiki wa kweli. Haleluya. Zaidi ya yote, yeye ni ndugu.
Amekuwa pamoja na sisi kwa hali na mali. Ameacha kazi zake zote, ameacha mipango yake yote, na amesimama na sisi katika kipindi kigumu ambacho watu wengi walikuwa wanasimama nyuma, lakini yeye akaja mbele akatukumbatia. Kwa hiyo yani hatuna maneno yatoshayo, hakuna mtu anaweza kukulipa, ni Mungu peke yake atakulipa. Na mimi naomba jamani, watu wa Mungu, tumpende Askofu Maboya. Ana moyo mzuri, ni baba. Yaani usithubutu kusema chochote. Yaani utakaposema vibaya utapata laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moyoni mwake hana hila. Moyoni mwake yuko mweupe. Yaani kama unavyomwona anavyosema ndo hivyo hivyo. Sasa ni vizuri tumsikilize. Naamini kanisa hili litaweza hata kupata mtu sahihi wa kuweza kuliendeleza. Haleluya. Mwisho napenda niseme hivi. Mimi sina maneno mengi, leo ni siku ya kushukuru. Nawatia moyo watu wote. Kwanza wazee wa kanisa, naomba Mungu awatie nguvu, mshirikiane. Wachungaji wote, wachungaji wa matawi, msimame pamoja. Haleluya. Watu wa nje wanasubiri mambo yaende vibaya, lakini tuwathibitishie kwamba hakiharibiki kitu. Na Mungu yoyote atakayemuinua kwa kibali chake, tusimame nyuma yake. Kusiwepo na mashindano, kusiwepo na yani chochote kile. Mungu ni mwaminifu na kila mtu ana sehemu yake. Basi naomba mshikamane na washirika wote mshikamane, kusiwepo na upungufu. Unajua hatumwabudu mtu, mchungaji kamaliza kipindi chake, lakini kazi ya Mungu inaenda mbele. Kwa hiyo kama ulikuwa unatoa fungu la 10, toa zaidi. Kama ulikuwa unatoa sadaka, toa zaidi. Yaani usiseme mimi sitoi sadaka fungu la 10 kwa sababu askofu hayupo. Kama unafanya hivi ulikuwa unatoa kwake. Lakini utoe kwa moyo. Ukiona vinaelea vimeundwa. Na wewe ndiye mtu wa kuweza kusimamisha ili kanisa. Haleluya. Kwa hiyo naomba kama sadaka toa zaidi, utashangaa Mungu atakubariki. Kama wanangu walivyosema, tutaweza kujenga gorofa hapa. Haleluya. Kama sio hapa, tutapata uwanja mwingine mkubwa zaidi. Haleluya. Na mwisho, uhodari. Mungu alimwambia Joshua, uwe hodari. Kwa hiyo wanangu, iweni hodari. Wazee wa kanisa, iweni hodari. Wachungaji, iweni hodari. Uhodari, lakini zaidi sana kuwepo na mshikamano, kusiwepo na migawanyiko. Shetani anapenda sana kuwa na kitu hiki, divide and rule. Yaani anawagawa alafu anatawala. Kwa hiyo mshindeni shetani, msigawanyike, msifukuzane kwa aina yote. Yaani muambatane. Kwenye kuambatana kuna ushindi. Haleluya. Kwenye kuambatana tutamshinda shetani. Na kwenye kuambatana Shilo nyingine itakuwa yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi sina la kusema, na washukuru sana wote na Mungu awabariki. Asante.